Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yako pendwa, mahali ambapo tunaongea mambo mbalimbali. Bado niko jijini Mbeya na hapa ni Mbalizi, na hapa niko kwenye hii reli. Hii ni reli ya Tazara ambayo imejengwa na Mchina, reli ya Tazara kutokea Dar es Salaam kwenda Zambia, kwa sababu kirefu cha Tazara ni Tanzania Zambia Railway, ndio maana inaitwa Tazara. Kwa hiyo hawa mabeberu huwa wanatukalilisha tuweze kumchukia Mchina, kuwa Mchina ni mtu mbaya, ili hali wao kuna vitu ambavyo hata ukijaribu kuviangalia utake kujua ni kitu gani hasa ambacho wamekifanya, hauoni ni kitu gani ambacho wamekifanya. Kwa hiyo ndivyo namna ilivyo, au ndivyo ulimwengu ulivyo. Lakini hiyo sio mada yangu sana. Mada yangu kubwa leo, siku ya leo, nataka kuongea ni namna gani ambavyo hawa manyang'au, hawa watu mabeberu, namna wanavyotupandikizia chuki watu weusi dhidi ya kuwachukia watu ambao wanakuwa ni watu wenye msaada kwa mataifa yetu ya Afrika. Ndo kama hivi nilivyokuambia, hii ni reli ya Tazara ambayo imejengwa na Mchina. Lakini ukiachilia mbali hiyo, tunakuja kwa Mrusi, Urusi, Vladimir Putin, ambaye kimsingi kwa upande ule wa hawa manyang'au anaonekana kuwa huyu ni jambazi, anaonekana kuwa huyu ni mhalifu. Na ndio maana unaona hii mahakama ya ICC inaweza ikaprocess kesi, na hii kesi ni kinyume na Vladimir Putin, huku wakidai kuwa Putin ameweza kuiba watoto milioni 3 kutokea kwenye taifa la Ukraine. Lakini wakati huo maana aliwaepusha na vita, na by the way ndio maana tumuitaga Vladimir Putin ambaye ni mtakatifu wa vita. Kwa nini mtakatifu wa vita? Kwa sababu yeye anapigana vita ambayo ni vita takatifu, ambayo sio vita ya kuua raia wasiokuwa na hatia, ya kuua watoto wasiokuwa na hatia. No, ndio maana Vladimir Putin ikabidi awaondoe nchini Ukraine wale watoto na raia wema, awapeleke upande wa Urusi, akashtakiwa. Hiyo yote ni kutupandikizia chuki, tuendelee kumchukia Vladimir Putin kwa sababu ya vyombo vya kimagharibi au vyombo vya habari vya kimagharibi. Kwa hiyo sasa Mchina kama Mchina, yeye unajua anaijenga Afrika, maana ndio mjenzi wa Afrika huyu Mchina, ambaye sasa unaona barabara Mchina anajenga, sijui magorofa Mchina anajenga, majumba makubwa Mchina anajenga na vitu vingine. Sasa mtu mwingine anaweza akasema kuwa okay, kwa nini mbona Wachina huwa wakitukopesha Afrika wakitukopesha Afrika huwa wanachukua mali zetu. Mchina yeye hataki mchezo wala hataki utani na fedha yake. Kwa ndio maana unaona Mchina anakuwa ni mkali kwenye eneo hilo. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa nataka nikurudishe kidogo kwenye historia. Nyinyi wenyewe mnakumbuka tulikuwa na kiongozi mkubwa sana Afrika. Huyu kiongozi miaka 1960 na 61 aliweza kuuawa. Huyu sio mwingine nayemuongelea ni Patrice Emery Lumumba. Huyu alikuwa ni kiongozi, alikuwa waziri mkuu wa kwanza katika taifa la Kongo wakati ule wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yule rais alikuwa anaitwa Joseph Kasavubu. Lakini Joseph Kasavubu huyu alikuwa yeye ni puppet, alikuwa ni kibaraka wa nini? Wa manyang'au, alikuwa ni kibaraka wa Wabelgiji. Lakini unakumbuka wakati hii Kongo inapata uhuru, kwenye kikao kilichokuwepo wakati amini kwenye ule mkutano wakati wa kupata huo uhuru maana Patrice Lumumba alikuwa ndiye waziri mkuu wa kwanza wa nchi ya Kongo na hakuwekwa kwenye ratiba. Yaani alianza kwanza Joseph Kasavubu akaisifia Ubelgiji, akaja mfalme wa Ubelgiji akaisifia Ubelgiji, baadaye akainuka Patrice Lumumba kwa sababu ilimuuma, kwa sababu angalia namna ambavyo wamekuwa wakitunyanyasa, angalia namna ambavyo wamekuwa wakitufanyia. Kwa hiyo ikamuuma Patrice Lumumba, ikabidi Lumumba sasa asimame na kumwambia mfalme wa Ubelgiji kuwa kuanzia leo sisi sio nyani wenu tena, na mmekuwa mkituua, mmekuwa mkitusweka jela, mmekuwa mkitufanyia mambo ya ajabu.
Kwa hiyo kuanzia leo sisi hatutakuwa tena ni nyani wenu. Kitendo hicho kilifanya Wabelgiji wamwambie Joseph Kasavubu amfukuze kazi waziri mkuu wa kwanza Patrice Lumumba, mzalendo wa kweli ndani ya Afrika, miongoni mwa wazalendo, ndoto ambazo wakina Colonel Muammar Gaddafi ndo walikuja wakaziishi baadaye hizo ndoto, lakini zilikuwa ni ndoto za kina nani? Za kina Patrice Emery Lumumba. Lakini hasa kitu kimoja ambacho nataka kukuambia, kwa sababu ukumbuke wakati wamemwambia huyu Joseph Kasavubu, amjambo. Haya, wakati wamemwambia huyu Joseph Kasavubu kuwa unabidi umfukuze, kukatokea mtifuano hapo. Ndio baadaye nafupisha historia ili nikulete kwenye pointi nataka kuiongea. Baadaye ndipo ambapo alikuja kutokea Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, ambaye aliingilia pale kama kutaka kutatua ule mgogoro, lakini ndiye aliyesimamia mauaji ya Patrice Emery Lumumba aliyeuawa kwa kupitia CIA wakishirikiana na Belgium, wakishirikiana na Ubelgiji, na ile operation wakaipa jina Operation Barracuda, wakawa wamefanya kwa namna hiyo. Okay, tunakumbuka sasa kuwa ni Urusi na China watu waliandamana sana baada ya mauaji ya Patrice Emery Lumumba. Ni Urusi na China ndio walioandamana sana, lakini sio sehemu zingine. Sasa angalia, ukienda Moscow unakutana na chuo ambacho ni Patrice Emery, I mean, ni Patrice Lumumba University. Chuo hiki hauoni ukiona manyang'au kule wamejenga chuo wakakiita kwa jina la kwetu huku nini huku au viongozi wetu huku Afrika. Hamna, ni Urusi ndio wamejenga chuo, na hicho chuo ni Patrice Lumumba au ni Lumumba University, kiko pale mjini Moscow, kwa sababu hawa ndio watu ambao wanajaribu kukaa na sisi, ndio watu ambao wanajaribu kutuambia au na kutuonyesha mambo ni namna gani yalivyo kwa sababu hawa Warusi. Lakini tutaambiwa msipatane na Urusi, kwa maana kwa wataka watugombanishe na Urusi, wanataka tuichukie Urusi, wanataka tuwachukie China, ili hali wao wakati ndio majambazi wakubwa wa kutuibia. Sasa niambieni, ni kitu gani manyang'au ambacho wamekifanya huku kinaonekana? Hauwezi ukaona kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo usaliti Afrika umekuwa ukiendelea kwa namna hiyo. Nitoke hapo nikupeleke kidogo upande wa Burkina Faso hapa kwa Bwana Ibrahim Traore. Umeona namna ambavyo magaidi wamekuwa wakisumbua hapa, hasa hiyo Sahel State. Ndio maana nani huyu mtakatifu wa vita Vladimir Putin aliwaambia waunde umoja wa Saheli ambao ni umoja wa kijeshi kwa ajili ya kupambana na makundi ya manyang'au, kwa ajili ya kupambana na makundi ya wahuni, na makundi yaliyoko pale ni ISIS, ambayo haya makundi yako funded na hawa hawa watu wa magharibi. Lakini leo wanatukaririsha kuwa watu wa magharibi sio watu wema, wanatukaririsha kuwa watu wa magharibi ni watu wabaya, wanatukaririsha kuwa wanatukarisha kuwa Urusi ni watu wabaya. Hawa ndio watu wa magharibi, wanatukaririsha hivyo mambo hayo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea kwa kweli, yanakuwa si mambo mazuri kwa sababu ya vitu kama hivyo. Lakini usaliti Afrika hujawahi kuisha. Mnakumbuka mzee wetu Kwame Osagyefo Nkrumah ambaye alikuwa ndio rais wa kwanza kabisa wa taifa la Ghana. Huyu Kwame Osagyefo Nkrumah huyu ambaye alimteua kijana mmoja anaitwa Emmanuel Kotoka. Emmanuel Kotoka kampa kuwa yeye ni general pale Ghana, lakini mwisho wa siku Kwame Nkrumah ameondoka, ameenda Vietnam. Anakuja yuko kule Vietnam, anasikia nchi huku imepinduliwa. Kumbe Emmanuel Kotoka alikuwa ni pandikizi la CIA, ndio maana yake. Kwa hiyo ilikuwa iko namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nimependa sana hapa niweze kuwaambia kuhusiana na ni namna gani wanatuambia tuichukie Urusi, wanatupandikizia chuki dhidi ya Urusi au chuki dhidi ya China, wakati hawa ndio watu wanaotusaidia wa Afrika tuweze kutoka na kuweza kujitambua, tuweze kujua kuwa tuko namna gani. Ndio maana unaona sasa hii Sahel State sasa hivi, kwa sababu ni nchi tatu zimejiondoa kwenye umoja wa ECOWAS. Tulikuwa tunamtegemea Diomaye Faye ambaye ndio rais wa nini wa Senegal kwa sasa, ambaye ameteuliwa kabisa kinini kidemokrasia na pamoja na mwenzake Ousmane Sonko, lakini matokeo yake wamekuwa sio, na wao wako upande ule na wanataka Wanawaambia our brothers they must come, wanatakiwa warudi huku kwenye umoja wa ECOWAS. Na lakini hao kumbuke, umoja wa ECOWAS ni umoja wa kiuchumi, lakini umoja wa ECOWAS hii inakaa kumsaidia Mfaransa kwa sababu yale yote ni makoloni ya Mfaransa, lakini bado wasema tutaenda tutawashawishi our brothers waweze kurudi huku kwenye umoja wa ECOWAS. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo na ndivyo yanavyoenda, wanatuambia tuwachukie hawa watu. Ndio maana nimekuonyesha hii reli ni Mchina kajenga na mambo mengine kadha wa kadha ambayo Mchina amekuwa akiyafanya, lakini pia Vladimir Putin kwa namna ambavyo anataka tujitegemee. Nikiwa namalizia hapo kwa Ibrahim Traore, mnakumbuka ilikuwa ni mwaka jana St. Petersburg ambapo kulikuwa na Russian African Summit ambayo ilifanyika St. Petersburg. Jambo moja ambalo Vladimir Putin aliliongea, aliwaambia viongozi wa Afrika kuwa mnatakiwa mlime chakula chenu wenyewe, kwa sababu mtu ukiwa na chakula chako hakuna mtu anaweza akakunyanyasa. Kwa hiyo hilo Ibrahim Traore alilichukulia maanani, akaanza kulifanyia kazi. Ndio baada ya miaka 30 baada ya Thomas Sankara kuweza kuuawa, matokeo yake sasa ndio tumeona Ibrahim Traore wameweza kulima ngano na wamelima ngano ambayo sasa wameweza kujikimu kwa masuala haya ya chakula. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo tutakuwa hapa tunayajadili katika Ukuu wa Mwafrika, na nimekuambia hapa niko Mbeya na hii ni Mbeya. Nafikiri kameramani wetu aweza akatuonyesha kule milima ile kama inaonekana vizuri. Hapa ni eneo linaitwa Mbalizi, lakini hapa Mbalizi pana historia. Mimi ndipo nilipokulia hapa, hapa ndio nyumbani hapa. Kwa hiyo niko nyumbani na hapa tuko na hii reli ya Tazara. Pale kuna kituo ambacho watu wakitaka kwenda Zambia wakitaka kwenda Dar, basi walikuwa wana nini hapa. Nakushukuru sana mwanaukuu wa Mwafrika, asante sana.